Mimi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa nini? Kwa sababu anafikiria madhara yatakayo kukuta. Na ndio maana unaweza ukaenda na marafiki zako nyumbani kwako, mke wako akakwambia ukaona anasema sina amani na hao marafiki zako. Maana yake nini? Tayari ameshaona hatari mbele ambayo wewe huioni. Wewe ni kipofu. Wewe unachoangalia, unaangalia fedha, unaangalia dili zilizoko mbele yako, lakini kumbe mwanamke wako anaangalia usalama wa hiyo fedha unayotaka kuwekeza. Na shida tulionayo wanaume wengi wabishi, kwa sababu Mungu ametufanya tumekuwa kichwa, tunatumia hichi kichwa vibaya. Unashauriwa na mke wako hautaki kusikiliza, mambo yanaharibika, unajifanya bado kichwa ngumu. Mimi naelewa, mimi nimetoka mbali na hii biashara, ninawaamini hawa watu. Hujawahi waona hata siku moja, unawaamini kutokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine kaa, sikiliza ushauri. Wenzako wameona hatari. Ukijua kwamba Mungu ameweka macho ya kuona hatari kwa wanawake, saa nyingine lazima ujifunze kuheshimu wanapotoa maoni yao kwamba oh, Loto, ninaona hatari kwa huyu mtu unakaa naye jirani, anaweza akatuletea shida baadaye. Wewe unamwona kama partner wa biashara, lakini mimi naona kama adui kwenye maeneo yetu. Mimi sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shida nyingine ya wanaume, Mungu atusamehe na atusaidie. Hujawahi kuona kuna watu wanajua password ya simu ya mume wako, lakini wewe mwenye mke hujui? Sio kama unanielewa. Yaani password ya simu ya mume wako kuna watu wanafahamu, lakini wewe mwenye mwanamke hujui. Yaani mke wako hajui namba ya siri ya M-Pesa yako. Ila kuna watu wanajua namba ya siri ya M-Pesa yako. Kuna watu wanajua namba ya siri ya kadi yako ya benki, lakini nyumbani kwako mke wako hajui namba ya siri ya kadi yako ya benki. Hujawahi kuona hayo mazingira? Na huyo mwanaume akija kanisani anasema nimemuona Mungu. Wapi? Nakueleza kitu cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kuona baba ana kampuni, siku akifa kampuni inakufa, si kwa sababu mke wake ameshindwa kusimamia. Mke wake hakuwa sehemu ya kampuni, alikuwa na yeye ni mshangaji kama unavyoshangaa watu wengine. Mhasibu kaajiliwa mwingine, sekretari kaajiliwa mwingine. Unataka kuniambia kwenye hiyo kampuni hakuna kweli sehemu mke wako anafiti? Katika vyeo vyote hakuna mahali mke wako anaweza kukaa? Mpaka kila kitu weke watu wageni. Unahangaika kufanyisha watu interview wa kazi gani? Mke wako anakaa tu nyumbani, ni mpenzi mtazamaji yuko. Mna hela shilingi ngapi benki kwenye kampuni hajui. Maana hata kwenye kitabu cha benki kusaini hela hausiki, wanasaini watu wengine. Fikiri wewe umekufa, maana yake nini? Mke wako hana access ya fedha. Hata angeenda na cheti cha kifo hawezi wakampa watu wa benki. Wataambia mme wako aliweka utaratibu kwamba wanaotia sahihi hapa wako watatu. Ameondoka yeye, hawa wawili ndio watakaoweka sahihi, sio wewe. Mimi ni mke wake, hatukujui. Mimi sijui kama unanielewa. Tunaenda sawa? Sasa huo ni udhaifu wanaume tuko nao wengi, tuko nayo madhaifu. Unaweza ukaona biashara mara nyingi kitu wanasema una biashara, unaagiza mzigo, unakoagiza mke wako ajui, unaagiza shilingi ngapi mke wako ajui. Siku haupo kwenye hiyo biashara, wenzako wanashindwa kuagiza biashara, wanashangaa mbona sisi tunaagiza tunapigwa bei kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wanajua chochote. Pamoja na kwamba wako wanawake ambao ukiwajulisha ni tatizo. Mimi sijui kama unanielewa. Na ndio maana waga nawakasirikia sana wanaume ambao mama yake mzazi na baba yake mzazi wanajua vitu vingi vya familia yake kuliko mke wake. Utafikiri mama yako na baba yako ndio unayekaa naye. Ulishaachana naye. Hata kama wewe ni mzazi uko hapo unajua vitu vingi vya watoto zako kuliko mwenye mke wake. Yaani hiyo ni dhambi na mbinguni unaweza isipeleke. Nikueleze kitu cha kweli. Inaweza hiyo mbinguni. Sababu hata Mungu amesema ili maombi ya mwanaume yasikilizwe lazima mambo ya mke wake yakae sawa. Usipokaa sawa na mke wako, mambo Mungu hawezi kukusikiliza. Na unisikilize, mwanamke mwenye nguvu na mwenye nafasi mbele za Mungu akisikitika Unakula hasara kwenye vitu vyako kama ulikuwa hujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta unakula hasara kila wakati. Wewe hujawahi kuona una gari mke wako hajawahi panda, ila wanawake wengine wamepanda gari mpaka wanalijua kila kona, wameclaim mpaka namba za gari ya mume wako. Ikikata sasa fulani huyo, wanakuambia kabisa mume wako ndo amepita na hii gari. Sasa gari ndo ya mume wangu, ndio. Nini hujawahi panda? Mna ratiba ya kwenda mahali, anakwambia utanikuta. Maana yake nini? Pakia kibajaji utamkuta kule. Sasa mimi nawahi mapema kwenda. Saa ya kuondoka ikifika kule mliko, anakwambia kuna mahali napitia, kwa hiyo shika nauli hapa, panda kibajaji. Mfundishe mke wako kuendesha gari, mkatie leseni. Una haraka, kapanda yeye bajaji, yeye aje na gari. Hata watu wengine wakimuona wanasema, hey, mke wa fulani amekuja na gari.